Naam, karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali kwamba tunarejea na mjadala komavu hapa katika studio za TV47 kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Ol Kalou, eneo bunge la Ol Kalou ambalo litakuwa linafanyika tarehe 16 Julai, ambayo itakuwa ni siku ya Alhamisi. Tayari siku ya jana kampeni zilitamatishwa, kumaanisha kwamba wakazi tayari wameonywa waweze kusalia ama kuhakikisha kwamba ni watulivu mbele ya uchaguzi huo ambao utakuwa unafanyika. Tumeshuhudia maswala mengi yakifanyika katika eneo bunge la Ol Kalou ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari. Kumbuka uchaguzi huu mdogo unafanyika baada ya kufariki kwa mbunge David Kiaraho, na tumeona vyama viwili ambavyo ama tuseme ni vyama vitatu ambavyo vimeendelea kuzua tumbo joto eneo hilo, na tayari wageni wamefika hapa studioni. Ambaye ameketi karibu nami hapa anafahamika kama Bosco Mutegi Kiura ambaye ni mtaalam wa uongozi na sera, na ambaye ameketi mkabala nami ni Daktari Julius Kariuki Wainaina ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Karibuni sana kwenye studio za TV47. Naam, nikianza nawe daktari, tunapoangalia kazi ya mbunge ni kulegislate katika parliament, na pia kuna hii fedha ambayo inapatikana ya NGCDF. Biggest factor ambayo inafaa kumchochea mpiga kura katika eneo bunge la Ol Kalou inafaa kukuwa ni gani sasa?
Niseme kwanza majukumu ya mbunge katika bunge kuu letu la kitaifa yalikuwa majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kutunga sheria. Jukumu la pili ni kumwakilisha mwananchi aliyemchagua, na jukumu la tatu ni kuangalia uwajibikaji wa serikali katika masuala ya utendakazi wake.
Naam.
Jukumu la nne sasa lililotwikwa kwenye mzigo wa mbunge ni kuhakikisha kwamba fedha zile za CDF zilizowekwa kikatiba sasa hivi ya kwamba ni fedha za eneo mbunge la mjumbe zimefanyishwa kazi kwa njia ambayo inafuata zile sheria ambazo zilizowekwa.
Naam.
Kwa kipindi ambacho kimebaki sasa, kwa mfano pale mjini kwetu Ol Kalou, mengi yalifanyika wakati wa mjumbe aliyefariki, na wale ambao wamezunguka pale hawajasikia mbunge huyo ambaye aliyeaga dunia mabaya akisemwa kwake. Yale ambayo pengine tunaweza yaangalia kwa sasa hivi kwa kipindi ambacho kilichobaki, kazi iliyobaki ni kumalizia ile kazi ambayo ilikuwa imepangwa kwa mwaka huu. La pili pia tunaona pale siasa imepata moto sana pale Ol Kalou, na sidhani ni kwa sababu ya ile kazi ambayo itafanyika pale kwa kipindi ambacho kilichobaki. Pale ni umaarufu wa kisiasa na kuangalia ni nani atakayepata uwakilishi katika eneo hilo, likiweza kuwa kielelezo cha kuwakilisha eneo la mlima Mount Kenya.
Naam.
Na ndio maana unaona vita baina ya chama tawala cha UDA na chama kilicho kikubwa zaidi kwa sasa, chama cha DCP. Mbio pale zimekuwa kali sana mpaka hapo jana jioni ambapo siasa ziliweza kufungwa ama kampeni ziliweza kufungwa. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba kunaweza kosa kazi kubwa ambayo mjumbe atakayoifanya kwa sasa hivi, lakini ataweza kulay foundation in the next dispensation ya 2027 election. Yes.
Asante sana kwa kauli hiyo. Bosco, sijui mtazamo wako ni upi kuhusiana na kinyang'anyiro hichi cha Ol Kalou?
Shukran sana kwa mwaliko huu, na niruhusu niseme kwamba mwanzo ningependa kukashifu sana mambo ya vita ya machafuko ya kisiasa, kwa sababu hiyo machafuko ya kisiasa yanatoka upinzani ama kwa serikali, wanaoumia ni Wakenya, wanaoaga ni Wakenya. So ni vizuri tuseme hivyo kwanza. Pili, kwa maono yangu uchaguzi wa Ol Kalou ni uchaguzi wa maana sana katika nchi yetu, katika Ol Kalou na kwa mpiga kura aliye Ol Kalou. Kwa nini? Kwa sababu kama tunavyosema imesalia mwaka mmoja ama miezi kama minane, mambo mengi sana yamesemwa pale Ol Kalou. Ikasemekana wengine walikuja na maendeleo kuwapumbaza watu ndio waweze kuchagua kwa njia fulani. Wengine wamefanya maneno fulani ya vita, matusi na mambo kama yale. Lakini swali ninajiuliza swali kuhusu haya maendeleo kwa mfano. Wakati mjumbe alikuwa hai kulikuwa na pesa za CDF. Wakati mjumbe alikuwa hai kulikuwa na mipango imefanywa ya bajeti, both ya NGCDF na ya county government. Kwani sasa inakuwaje watu waseme sababu tuna uchaguzi ndogo haya maendeleo mwanzo yasimame? Maendeleo hayafai kusimama. Cha maana na cha msingi ni kama maendeleo yanaletewa wananchi, waletewe kwa njia iliyo sawa, bila uvujaji wa pesa, bila Unajua bila kama kwa nikupe mfano, wananchi pale wa Ol Kalou wengine wanasema ni ukweli tumeletewa maendeleo labda kwa sababu ya siasa. Lakini ni afadhali at least tumepata maendeleo, sababu hata waliokuwa pale walikuwa na nafasi ya kutuletea wakati kulikuwa na uchaguzi na hawakutuletea. So mwanzo kwangu naona jambo la maendeleo kuletwa kwa sababu ya siasa, hilo ni jambo, it's neither here nor there in one way. Jambo la pili, ukiangalia katika uchaguzi, viongozi wa upinzani wale wengi, tuna wagombea 9 katika uchaguzi, 8 ni wa upinzani. Na tumeona vizuri wale wa ODM Kenya Kwanza ni mmoja. So kwa maoni yangu naona itakuwa rahisi sana upande wa UDA kushinda kile kiti, sababu hawa already washagawanya hizi kura amongst themselves. Jambo la pili, hata wakigawanya hizi kura, hivi vyama vilivyoenda pale katika Ol Kalou, tunashangaa tukiona wao wenyewe opposition wakipigana. Mwanzo ukiangalia candidate wa Jubilee, pale Mbeere North watu wa opposition waliketi wakakubaliana kama kiti ni chetu na aliyeaga ama anayekuwa replaced alikuwa wa chama chetu, lazima hicho kiti kiwe chetu. Na tuliona pale Mbeere North wakikubaliana chama kiti kilikuwa cha DP na wakakubaliana candidate wao wa DP. Tumeona Kioni akilia akisema pale Ol Kalou Jubilee kiti kilikuwa chao na hawakupewa nafasi. So already tunaona hawa opposition wanapigana. So ambayo ni nafasi nzuri wakati wanapigana, serikali kupata nafasi, wananchi kuona wamejipanga na wachague kiongozi ambaye anafaa. Mwisho nikimalizia, hili jambo ulilosema la maendeleo, umesema vizuri, ndugu yangu amesema vizuri, kwa wakati huo haoni kama kuna kitu kinaweza fanyika kwa sababu maendeleo yamefanyika, kuendeleza.
Labda kuendeleza zile maendeleo ambazo
Lakini kwa mfano wangu, kulingana na mimi, mwananchi aliye Ol Kalou anaweza ona hivi, ule Muchina alikuwa CDF manager wa the former member of parliament, basi hata ndiye anaelewa maendeleo kuliko wengine kuendeleza haya maendeleo, sababu hata haya maendeleo yanaletwa na serikali, hata wenye wako opposition wanapigana ndio wafanya nini waweze kuleta maendeleo. Sasa wananchi watajiuliza, na ndivyo ilifanyika hata pale Mbeere North, na nilikuwa nimewaona na nikawaambia maendeleo Mbeere North, watu walisema maendeleo yashakuja na mbona tutoke kwa anatuletea maendeleo twende kwa upinzani, we suffer this one year tukipigana kupata maendeleo. So I think hiyo ni moja ya jambo ambalo litachangia outcome ya uchaguzi. Yeah.
Wacha tu niseme tu kwa kifupi, sababu mwenzangu amechukua maongeo yake kwa upande huo, ya kwamba niseme pale Ol Kalou zile hela ambazo zimetumika pale kwa sasa hivi, mimi nimekuwa pale kwa kipindi cha miezi miwili sasa tangu tulipoanza hizi kampeni za uchaguzi huu mdogo unaokuja.
Ni mingi sana.
Kuna mmoja wao wa upande huo alisema kwamba atatumia zaidi ya bilioni 10. Bilioni 10 sio pesa chache. Let us assume hata ni bilioni 10 ama bilioni 5. Kwa hayo maendeleo wanayoyataja kwa wakati huu wa kampeni wameyaleta, nina uhakika ya kwamba hakuna milimita moja ya lami imeongezwa kwa barabara. Hakuna hata darasa moja limeweza kujengwa kutumia zile hela zimetumika pale kwa siasa. Hakuna hata hospitali moja imeweza kuongezwa dawa kiasi fulani. Hakuna hata kitanda kimoja cha hospitali kimeweza kuundwa. Yale tu tumeona pale ni matumizi ambayo hayafuatilii sheria ama matumizi bora ya pesa za umma. Sababu majukumu ya serikali sio kupatia watu godoro. Majukumu ya serikali sio kupatia watu maharagwe na michele. Majukumu ya serikali hata CDF ama national government au county government sio kupatiana gesi. Majukumu ya serikali sio pia kupeleka vitu kama hizo fishing boat kwa mahali ambapo hakuna samaki, ni kibwawa cha maji ambapo ni maji ya barabara ambayo imefungiliwa pale. Tuseme tu kwa njia, kwa kifupi, si kusema ya kwamba Kamau hatafanya kazi ama yule atakayechaguliwa hatafanya kazi.
Naam.
Nimesema tu kwa kipindi ambacho kimebaki, tunaingia mwaka wa siasa. Mwaka wa 2027 utakuwa ni mwaka wa siasa.
Naam.
Kuna zile fedha zitapatianwa. Yeye atatengeneza kamati yake na atakuwa amepanga mikakati kamili na kuanza kazi kabla achaguliwe mara ya pili. Niseme tu hivi ya kwamba katika sheria za Kenya za uchaguzi tunazo zile sheria zimeweza kuweka ceiling zile pesa unafaa kutumia katika siasa. Mimi nimesimama kwa kiti cha ubunge kwa mara moja ama mbili na ninajua ni kiasi kipi ambacho unafaa kukitumia kwa kiti cha ubunge, kwa kiti cha urais, kwa kiti cha member of the county assembly. Matumizi ambayo tumeona ya kiserikali Na tena hata matumizi baya wao watu wenye wanashikilia ofisi za serikali kama za mawaziri na za PS, kuingia pale, kutembea pale, kujaribu kuhonga, kujaribu kushawishi wananchi wamchague kiongozi ambaye anaegemea upande wa serikali, si njia kamili ya wale ambao wameapishwa kutii na kufanyisha katiba kazi kufanya mambo kama yale. In fact,
Lakini kuna sheria, mbona hili swala limekuwa likiendelea kwa kipindi cha muda mrefu?
tuseme tu IEBC wamelegea katika kuuliza maswali haya. Sababu kuna yale makosa ambayo yanafaa kuchukuliwa hatua kisheria na IEBC. Well, IEBC hawana ule uwezo wa kupeleka watu katika mahakama, lakini wanafaa kurecommend wale ambao wanafanya haya makosa katika DPP ili waweze kupelekwa mahakamani. Kwa mfano, pengine juzi uliona mjumbe mmoja wa upande wa upinzani akisema ya kwamba wale watu watakaopiga kura pale ni watu wa Ol Kalou peke yake, na hakusema maneno mabaya, hayo tu ndio aliyasema, ya kwamba watu wa nje hawataruhusiwa ama hawatakuwa na nafasi, hawana uwezo wa kisheria kuja kupiga kura pale. Hayo tu kuyasema akapelekwa mahakamani. Juzi tulimwona mjumbe wa pale Nakuru Town akisema zile hela alizozitumia, hizo hela hakusema alizitumia kufanya nini, ila tu zilikuwa za kushawishi wananchi.
Kushawishi.
Kwa siku moja mjumbe mmoja anatumia shilingi 1,250,000. Na pale tuko na wajumbe zaidi ya 20 kila siku wametembea pale Ol Kalou wakijaribu kushawishi wananchi, wakitumia pesa kuwapangisha malaini, wakihamisha wananchi kutoka Ol Kalou kuwapeleka pale mjini Nakuru, wakijaribu kuwashawishi, wengine wanapeleka Nyahururu, wengine wanapeleka Gilgil. Niseme tu hivi, huyu ametaja ya kwamba kuna mgawanyiko. Hakuna mgawanyiko. Wale watu wa Ol Kalou wanajua hao ni wa mlengo gani wa kisiasa. Na hata ukiangalia umaarufu katika siasa na kampeni ambazo zimefanywa, hakuna chama kingine cha upinzani ambacho kimekuwa na umaarufu na wingi wa watu na wafuasi katika kampeni zao kama chama cha DCP. So wakijaribu kusema kwamba chama cha serikali kitakuwa na nafasi ya kujaribu kuibuka mshindi pale, hakina. Hata zile opinion poll tumefanya, kile chama yule mjumbe wao ambaye walimteua katika nomination, tukiangalia hata katika opinion polls, hiyo asilimia anayepata zaidi sana ni almost around 9%. Let me say this, wacha niseme hivi ya kwamba si lazima uone watu wamekaa chini wameungana, lakini wale ambao wako katika vyama vya upinzani kama ile ya Jubilee tumeona wafanye kampeni, zile zingine NPP na zile zingine za kisiasa zile ziko pale, hakuna mjumbe ambaye anaweza fikia yule mjumbe ambaye tumesimamisha pale wa DCP. Na niseme tu kweli ya kwamba wanaweza fikiria kwamba Ol Kalou ni mbele. Ol Kalou nataka kuambia sio mbele. Pale watu ni tofauti. Miaka 31 iliyopita 1995, watu wa Ol Kalou wakiwa katika eneo bunge la Kipipiri waliweza kukataa kushawishiwa na serikali ya siku hiyo na wakamchagua yule mjumbe waliyeona na kumwangazia kuona ya kwamba ataleta maendeleo zaidi. Na niseme pia kwamba Ol Kalou, wale wananchi wa pale si ati hawaoni ni jinsi vipi nchi inavyoendeshwa. Hao wanaona, hao ni wananchi wa Kenya, wanajua jinsi ambavyo kama serikali imefanya kama haijafanya kazi, wanasikiza Wakenya wengine kwingine. Na niseme ya kwamba watu wa Ol Kalou wamesikia kilio cha watu wa Kenya na wanaangalia jinsi ambavyo watakavyopiga kura yao ili tuweze kujua jinsi ambavyo tutakavyoendelea 2027 na siasa za taifa letu.
Main factor ambayo wakazi wa Ol Kalou wanafaa kuangazia hasa kando na vyama vya kisiasa ni nini?
Wanafaa kuangalia jinsi maendeleo itakavyoendeshwa. Wajiulize kwamba kama huyu mjumbe wa serikali atachaguliwa kama yule aliyekuweko wakati ule akiunga mkono serikali alikuwa anafanya kazi, kama serikali kwa ujumla kitaifa linafanya kazi. Pale dipstick ya kupima ushawishi utakuwa upande gani ni kama wale ambao wako katika mamlaka kama wanafanyisha sera zao kazi, kama wameajibikia wananchi kwa kipindi cha miaka iliyowapita kama miaka 3, miaka 4, na pia wafuate sera za wale ambao wanaleta ushawishi kwa upande wa upinzani, yale ambao wanaahidi wananchi kama wataweza kuyafanya. Na ndio maana sio Ol Kalou peke yake, nchi mzima kwa ujumla watu wengi zaidi wamesema kwamba hii serikali haijaweza kufanya kazi. Kwa watu wengi wanaangalia ni mjumbe mgani tofauti na yule wa chama ambacho kinachotawala ambacho hakijaajibika kwao, atakaye na ambaye ako na uwezo wa kuwafanyia kazi.
Kuwafanyia kazi. Asante sana kwa kauli hiyo daktari. Bosco, kuna hili swala la handouts na political culture. Wananchi kukubali kupatiwa handouts ni ishara ya kuonyesha kwamba watu ni maskini ama ni unyonge Katika political culture yetu ama utamaduni mbaya wa kisiasa?
Niseme kwamba Ol Kalou, mpiga kura ambaye ananisikiza ako pale Ol Kalou, kama ulivyouliza ndugu yangu, the factor wanafaa kuangalia ni maono, akili ya kiongozi ambayo wanamchagua. Isiwe influenced na pesa, iwe inatoka upande wa Kenya Kwanza ama wa DCP ama chama kingine. A focus na ni nani ako na uwezo wa kuwaletea maendeleo na kufanya kazi kwa njia iliyo sawa. Na nimekupa mfano kama huyu Muchina amekuwa CDF manager na amekuwa kama wanasema ule mjumbe alikuwa pale amefanya kazi nzuri sana. Labda kiongozi kama ule niye wamempima, wamemuelewa, juu anajua zile shida, ile mikakati walikuwa nayo na ambayo inawezekana kufanya. Hilo ni la kwanza. La pili, wananchi wamekuwa wakiumia wakati wanachagua viongozi ambao wamewarai kutumia njia kama zile. Na nakubaliana na wewe kwamba kwanza IEBC, idara za serikali iwe ni IEBC, EACC, NCIC, wote wako pale katika Ol Kalou. Cha muhimu ni kufuatilia ni nani anayehonga, anafanya voter bribery. Juzi napongeza IEBC, nimeona wametoa memorandum, wamepeana nafasi wananchi wapeane memorandum kuhusu campaign financing. Na kuliko ndugu yangu kucomplain serikali imetumia pesa hizi ama zile, ni vizuri wananchi wote tupeleke memorandum yetu kwa IEBC kulingana na mambo ya campaign financing. Ndio hata hii formula wametumia juzi wakitumia population na landmass, we incorporate our views pale, ndio tusije tukilia mwaka nenda mwaka rudi. Ndio hiyo formula ambayo watatoa ikiwa ya mwisho iwe maono yako yamesikizwa, yangu yamesikizwa, na tumepiga msasa, tumepata njia iliyo sawa. Hiyo ni njia mojawapo ya kupunguza voter bribery na wananchi kutumia pesa.
Naam, shikilia hapo kidogo. Naarifiwa mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon anazungumza kwa sasa kuhusiana na uchaguzi huo mdogo ambao utakuwa unafanyika tarehe 16. Hebu tusikilize.
We request that any form of campaigning or engagement of voters after that time has ended is prohibited, and anybody engaged in further campaigns contrary to the laws is committing an electoral offense and is in breach of the Electoral Code of Conduct. And as a result, if we find anybody who is engaging in campaigns beyond the gazetted timeline, that person will face the consequences. In terms of the polling day activities, we wish to remind the people of Ol Kalou that all the registered voters in Ol Kalou constituency, they must turn up with their national ID cards that are valid. And for the case of the passport, they must verify and confirm that their passport is valid, it has not expired, because these are the primary documents that will be used to identify each of the eligible voter, each of the voter who is in our digital register. In terms of identification, the actual identification of the voters during that day, from morning when we open the polling stations, once you show up with your ID or your passport that is valid, we shall use the biometric means to identify and authenticate those voters. Biometric means your fingerprints or your facial features, which we have captured in our database, because the register we are using will be the digital register that is integrated in our KIEMS kit. As required by law, we have gazetted the register for Ol Kalou constituency. And that register, I wish to assure the people of Ol Kalou and indeed Kenyans that that register is secure. And we certify that register on 5th of June, 2026. So the register is published in the Kenya Gazette. It is a public document. You can access it there. And for those of you who are in Ol Kalou, the register is already displayed in each of the polling stations where you will be voting. So we have several copies that have been printed already and dispatched to those polling stations. And the law requires we do this 7 days before the election. So we have complied with the law. So anybody who claims that the register has been manipulated is spreading false, misleading, and unsupported rumors. So we urge the citizens to ignore any such persons, be they politicians or activists or any other representative of anybody in this republic. As IEBC, we take the issue of the register seriously and we make sure that it's only the authentic register that is being used during these elections. That, of course, goes to also the issue of identity cards. We heard through a section of the media, and we have investigated this matter, where certain politician has urged the citizens of Ol Kalou not to show up with their IDs or their passports. That is completely misleading, and that matter the Commission is dealing with it decisively. Opening and closing of the polling stations. Ladies and gentlemen, again, as per the law and our regulations, the polling stations open at 6 a.m. and they close at 5 p.m. And therefore, any station that for one reason or another that is justifiable is not open by 6 and there's a delay, we shall compensate that time which is lost and ensure that those people who turn up and who remain at the polling stations as late as 5 p.m. and they are on the queue, they'll be granted the opportunity to continue to exercise their right to elect their member of parliament. So we shall not bar anybody who comes late, as long as you are at the polling station by 5 p.m. latest, in the evening, that is. So anybody who comes past 5 p.m. will not be allowed to join the queue in order to vote. So all those people who are eligible must come between 6 when we open and 5 p.m. when we close. Ladies and gentlemen of the media, and indeed fellow Kenyans, the use of mobile phones in the polling booth is prohibited. You heard some time back when we conducted the elections in other electoral areas, we saw one individual had taken a picture of their ballot paper after voting. They took pictures of the marked ballots and circulated it on the internet. We wish to remind Kenyans and indeed the voters of Ol Kalou that please do not take a picture of your ballot paper once you mark it, once you select the person you want to be your member of parliament. This is because the sanctity and the secrecy of the vote requires that you keep it secret. That's why it's very, very important that we facilitate you to vote by way of secret ballot. So it will defeat the purpose if you again make that ballot public, and it is against Section 7 of the Election Offences Act. You shall actually be prosecuted, and if you are found guilty, you will pay a fine a fine of up to 1 million Kenya shillings. So we need to tell Kenyans this matter is very serious. Besides that 1 million Kenya shillings, the offending party can also be imprisoned for a term of not exceeding 3 years for a simple act of taking a picture of your vote, either to show allegiance to whoever you are voting for or for some other benefit. I don't know what motivates people to expose who they voted for. So that is discouraged, it is prohibited, it's against the law, and it has consequences. In terms of assisted voters, in some instances, we have those voters who, for one reason or another, are not able to go through the voting process and they require special assistance, be they people with disability or some form of illiteracy.
The law allows that those voters can be assisted by a person of their choice. So nobody should force anybody to be assisted. If they wish to be assisted and our officials have verified that the person requires assistance, let that person choose a person of his or her choice to assist that person. We also wish to inform members of the public and the voting populations of Ol Kalou that no one person is allowed to assist more than one voter. We will not see a situation where one person is hovering around the polling stations and purporting to be assisting one voter after another, one voter after another. It is only one person to assist one voter, end of story. So again, that is something that we wish to communicate to the people of Ol Kalou to be on the lookout. In terms of accreditation of agents and conducting and the conduct of anybody within the polling stations, and indeed our constituency tallying center, each participating political party or candidate is entitled to appoint one agent at each polling station.
Naam, bila shaka huyo ni mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC Erastus Ethekon akizungumza kuhusiana na uchaguzi mdogo wa Ol Kalou ambao unafanyika siku ya Alhamisi. Hebu tusikilize wananchi wanasema nini kuhusiana na uchaguzi huu na wanatarajia kuchagua kiongozi wa aina gani. Laban Muhinda, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina zaidi.
Naam, shukran sana. Na ikiwa imesalia siku moja kabla ya wenyeji katika eneo bunge la Ol Kalou kwenda katika debe na kumchagua mbunge wao, nimeweza kuzunguka maeneo mbalimbali katika mji huu wa Ol Kalou na nimeweza kukusanya maoni ya wenyeji kuhusiana ni mambo gani ambayo wataweza kuzingatia wanapomchagua mbunge wao siku ya Alhamisi. Kwa sasa wacha tujiunge tusikie wakazi hao wana yepi ya kusema kuhusiana na vigezo watakazozingatia.
On Thursday tunaenda kwa uchaguzi, na kiongozi mwenye mi nataka ni mwenye atanifanyia kazi, mwenye hatatufinyilia kama wananchi, mwenye atatutengenezea barabara na CDF ifanye kazi na mambo ya elimu, hapo ndio sana. Kwa hivyo tunataka kiongozi mwenye hatatufinyilia, mwenye atajua sisi ndio tumempea kazi, kwa hivyo atufanyie kazi. Sisi ndio tumemweka kwa ofisi, atufanyie kazi yenye tumempea kama wananchi.
Kile ambacho kimefanya nisimame mahala hapa ni kutangaza ya kwamba yule ambaye nitakayempigia kura ni Douglas Waweru Kamau. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika mtazamo wangu ninaangalia na ninaona ya kwamba Kamau ni mcha Mungu. Kamau anamuogopa Mungu. Kitu cha pili, kwa huu mwaka mmoja nina imani ya kwamba katika zile ahadi ambazo ametuahidi ataweza kuzitimiza. Kwa hivyo mimi ninaona Douglas Waweru Kamau ndiye anayefaa kuwa mbunge wetu katika mji huu wa Ol Kalou.
Kwanza mimi nachagua kiongozi mwenye naona analeta maendeleo Ol Kalou. Ya pili, sasa kama mrusha kura wa Huruma polling station, ningetaka nichague Samuel Muchina Nyaga juu nimeona maendeleo, tuko na rami nimewekwa pale Huruma, tumeweka mast ya stima, maji, pipes zimewekwa kila mahali. Sasa unaniambia niseme one term, maendeleo iko wapi jamani? Sasa mi ningetaka nihimize warusha kura wa Ol Kalou constituency, tafadhalini tusianze kufuata siasa za mapendeleo na hazina maono. Ya pili, tulifanya campaign 1995 na tukachagua MP alikuwa anaitwa Mwangi Githiomi. Wakati alichaguliwa akaenda akapewa ministry. Sisi hatukupata maendeleo juu stima zilikuwa ziwekwe, hazikuwekwa. Saa hii stima zinawekwa kila mahali, maji inawekwa kila mahali. Ile kitu tunataka kuhimiza watu tuchague na tuchague maendeleo.
Tunaomba siku ya Thursday tuamke mapema, tuchague kiongozi mwenye tunaona atatusaidia, lakini tuache kuambia hii maendeleo ati italetwa na miezi 8. Miaka 4 na nusu walikuwa wapi na walishindwa kufanya hii maendeleo?
Sasa tuchague kiongozi mwenye tunaona anaweza tusaidia, lakini tusiambiwe ati juu ako kwa serikali. Hii maneno ya CDF iletagwe na mambo ya kusema ati lazima ukae kwa serikali. Maneno ya CDF inaletwa juu wewe ni mbunge na umechaguliwa, lazima CDF iletwe. Hakuna mambo ya kuambia lazima ukae kwa serikali, ni ati maendeleo iletwe. Tunalipa taxi na tunalipa, lazima tuletewe maendeleo.
Naam, kulingana na baadhi ya wakazi ambao nimeweza kuwahoji, wanasema kuwa ifikapo siku ya Alhamisi ambayo ni siku ya uchaguzi mdogo wa ubunge wa Ol Kalou, wataweza kuenda kwenye debe na kumchagua yule kiongozi ambaye wanahisi kuwa ataweza kushughulikia masuala na miundombinu, masuala na umeme, masuala na elimu, ili waweze kuhakikisha kuwa kwa kipindi cha mwaka mmoja wao kama wenyeji wa eneo bunge la Ol Kalou wameweza kunufaika na matunda ya mbunge wao. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Ol Kalou, huku ni eneo bunge la Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako studio.
Naam, asante sana Laban Muhinda kwa kuweza kuzungumza na wenyeji kutoka maeneo hayo. Bosco, ulikuwa na jambo, malizie kisha nitamkaribisha Daktari Julius.
Nilikuwa nasema Ol Kalou, hata ulivyosikiza hawa wananchi wanavyosema, hata si Ol Kalou peke yake, nchi nzima wananchi wengi tukiendelea 2027 wako na ile inaitwa issue based politics. Hawataki siasa za mdomo tu. Siasa ni vita. Na kama pale Ol Kalou wa serikali ilienda na ambayo tool ambayo iko nayo ambayo ni maendeleo kwa mfano, mwingine akaenda na matusi. Ni watu wa Ol Kalou wachague kati ya mambo yenye sera ambazo hazina agenda na mwingine anawaletea maendeleo. Pili niseme hivi, kama nilivyosema mambo ya kupigana, tumeona viongozi wengine wakichangia sana viongozi wananchi kupigana. Nikupe mfano. Juzi tumeona kiongozi wa DCP akipeana Kang'ata, anamwambia Kang'ata usijaribu kupeleka confusion huko. Na siku yenye Kang'ata ameenda kumetokea machafuko. Swali watu wananchi huwa wanajiuliza ni inakuwaje hawa viongozi wengine wakati mwingine wanasema tuseme Kang'ata ni mbaya akiwa pale Ol Kalou, lakini seneta wa Kirinyaga, wa Kiambu wote ni wazuri. Pili nikimalizia nataka kusema hivi, wananchi wengi wanaweza sema ama people have been arguing matokeo ya uchaguzi wa Ol Kalou itaonyeshana mwelekeo wa mlima ama 2027. Kama Mbeere kwa mfano, watu walisema haikupeana mwelekeo sababu ilikuwa imefanyika hivi ama hivi. Then pia Ol Kalou sidhani inapeana mwelekeo wowote tukielekea 2027. Whoever wins is a by election that tumesema iko influence na hili na lile, then haina any impact kuoneshana 2027 mwelekeo ni huu. Mwelekeo wa 2027 ni wananchi watapiga kura ionekane ni nani mshindi.
Ndiposa hapo awali, kwa sababu watu wengi wamezungumzia masuala ya maendeleo.
Ndio.
Ni bora kwa wakazi kuzingatia rekodi ya yule kiongozi ambaye anachaguliwa au wazingatie yale ambayo wanasema ni ahadi?
Nikupe mfano ule dada aliyezungumza. Anasema wao wanafuata kiongozi ambaye wanaona ako na rekodi ya kuwaletea maendeleo. Mimi nikupe mfano na mimi mwenyewe. Mimi nagombea kiti cha ubunge pale Manyatta. Kwa nini? Sababu nimerealize huwezi letea wananchi maendeleo kama uko kwa upinzani. Wao wamesema vizuri sana. Kuna kiongozi alichaguliwa pale I think na DP wa kwanza pale 1997. Hakuweza kuelezea maendeleo sababu alikuwa labda hakuweza kualign vizuri na serikali. Ukweli ni kwamba Kirobi, kama hauko aligned na serikali kupata maendeleo ni ngumu. Kikatiba imeandikwa vizuri. Kikatiba imeandikwa vizuri kwa makaratasi kwamba tunafaa kufanya budget statements, tufuate budget iapproviwe na MCAs, wafanye implementation, but as long as you're not aligned with the government. In fact, ukiwa aligned na government, kuna project unaweza pata ambazo hata haziko kwa budget, ambazo
Baada ya kufariki kwa mbunge David Kiaraho, je, hiyo inamaanisha kwamba NGCDF imekosa kutolewa?
ndio nasema vipi, it justifies hata wakati kumekuwa na uchaguzi ndogo, CDF haingesimama, lazima iendelee kutumika kufanya maendeleo.
Sitaendelea tu kutolewa.
Acha tu niseme ya kwamba hizo siasa ndugu yangu alizozitaja pale ni siasa zilizopitwa na wakati. Wakati wa kufuata serikali ndio wananchi wapate maendeleo umepitwa na sheria, umepitwa na wakati.
Ilishapitwa na wakati.
Katiba tuliyoipitisha 2010 imeweka huru maeneo bunge yote na ugawaji wa rasilimali za taifa. Haitahusu ati ni lazima umpigie rais magoti ndio rasilimali zikuje kwako. Saa hii serikali inapiga magoti pale Ol Kalou wakilia, wanaleta mpaka meli ya kutega samaki. Sijui walikuwa wanataka kuongeza muda walete kiwanja cha ndege ama nini. Niseme tu hivi, umesikia wananchi wakisema ya kwamba kwa kipindi cha miaka 3 Serikali haijaonekana pale mashinani. Mjumbe aliyefariki alikuwa mjumbe wa Jubilee. Yeye alifanya kazi kama mjumbe, hakuwa mjumbe wa UDA. Yule mjumbe, yale maendeleo ambayo yameletwa pale kutumia uwajibikaji mzuri wa pesa za CDF, tunafurahia yule mjumbe aliyeaga, alifanya kazi mzuri. Huyu ambaye analetwa na hiki chama ambacho kimekuwa kwenye mamlaka kwa miaka 3, kiliweza tu kuleta gari moshi na reli wakati alipofariki. Limeweza kuleta motorboats wakati alipofariki. Limeweza kuleta gas cookers na stima ambazo zimetolewa Mbeere North wakati amefariki. Je, tunauliza serikali itagoja mpaka wajumbe wafariki ndio waweze kuleta maendeleo pale mashinani ili kuwashawishi viongozi wachukue nafasi za kuweka wajumbe ambao ni wa chama chao pale? Si haki hata kidogo. Niseme tu ya kwamba nimweleze ndugu yangu, katika katiba hii si lazima ukue ukiunga mkono serikali ya siku ya leo ili barabara zijengwe kwako, ili hospitali zijengwe kwako. Ni haki ya wananchi kitaifa. Na kama serikali itaegemea upande mmoja wa nchi kufuatia vile siasa inavyoenda ama kulingana na wale viongozi, kwa mfano wa eneo la Mount Kenya, kwa sasa wao wamesema hatuko ndani ya serikali, wengi wamesema vile, itakuwa ni kinyume na haki zao kuwanyima maendeleo, kuwapimia hela za afya, kuwanyima maendeleo ya barabara, sababu wana msimamo wao. Katiba imepatia Mkenya yoyote mahali alipo, uwe ndani ya serikali, uwe nje ya serikali, haki ya maendeleo ni haki yako. Na ndio maana hatuangalii ni akina nani wanaolipa kodi ya juu zaidi kuliko wale wengine. Wakati wa kuleta maendeleo tunaangalia ni wapi hakuna barabara, tunapeleka barabara kule. Ni wapi hakuna hospitali, tunajenga hospitali pale. Wakati Mwai Kibaki alipoingia, aliangalia maeneo bunge yale ambayo yanaangamia sababu ya weather mbaya, na akaleta jibu, akaleta hela ambazo zilikuwa zinaitwa equalization fund za kuinua yale maeneo ambayo yana ukame zaidi kama Northeastern, Turkana. Isipokuwa tu ni vile viongozi wa pale hawakutumia nafasi hiyo vizuri, wangeweza kuinua watu wao, wanajamii wao kule, ili waweze kufikia Wakenya wengine. Na sasa vile ukiangalia sasa kwa mfano, tuangalie kwa mfano mahali kama Garissa, pesa ya CDF ambayo inatolewa kama Kiambu hapa ama Nakuru Town ama kwake Manyatta ambapo kuna watu wengi ukilinganisha na sehemu zingine, hizo fedha haziangaliwi kwa wingi wa watu, zinaangaliwa na maeneo bunge. Na ndio maana unasikia wale wengine wengi, kwa mfano pale Garissa watu wapiga kura ni kama 10,000 15,000. Pale kwangu mjini Nakuru Town East ni watu 1,135. Wale wakipata 200 million, wale wangu wanapata 200 million. There is that equalization in the allocation of fund, especially in CDF. Ni duty na ni jukumu la serikali kuu la kitaifa kuhakikisha limeangalia na kuangazia ni wapi maendeleo imerudi nyuma. Kusema Ol Kalou sasa ati maendeleo itakuja sababu watachagua mbunge, wanataka wachague mbunge wa serikali, hizo ni siasa na porojo ambazo haziwezi kutusongesha mbele kama taifa. Wananchi waangalie ni mjumbe yupi ambaye ako na uwezo. Na niseme tu hivi, inategemea sana chama ambacho wewe umechaguliwa nacho kama mbunge, sababu tumeona wabunge wengi sana ambao wamechaguliwa katika hiki chama kinachotawala, kazi yao kubwa imekuwa ni kupitisha sheria ambazo zinadunisha na kufinyilia wananchi. Na ndio maana wananchi wa Ol Kalou wanaogopa wasiongezee serikali nguvu kwa kuongezea mjumbe mwingine katika bunge, sababu wataendelea kufinyilia wananchi. Na ndio maana tunasema katika safari hii ya kuikomboa nchi tutaanza pale Ol Kalou. Na ninamwambia ndugu yangu hapa ya kwamba Ol Kalou sio mbele. Yule mjumbe aliyechaguliwa 35 years ago pale Mwangi Githiomi alichaguliwa na chama cha upinzani katika utawala wa katiba mpya ambayo ilikuwa na mamlaka kubwa sana imemwekea kwenye rais. Na ndio maana huyo mjumbe hakuweza kufanya kazi. Pengine alishawishiwa akaingia kwenye serikali kama waziri mdogo, lakini hakupata nafasi sababu ushawishi mkubwa katika ugawaji wa rasilimali za taifa ulikuwa unaegemea kwamba rais anataka namna gani. Wakati huo uliona post za stima zilipelekwa Ol Kalou kwa wakati ule, pipe za maji zikapelekwa Ol Kalou, tingatinga za kulima barabara zikapelekwa pale Ol Kalou Kipipiri wakati ule. Wakati mjumbe ambaye alikuwa anasapotiwa anaungwa mkono na chama tawala cha KANU wakati ule, Bwana Joe Maina, wakati aliposhindwa, serikali ilituma marori kwenda kuokota zile pipe za maji, kwenda kuokota zile pole za stima, kung'oa zile transformers. Na kuna uwezekano hata sasa wakimaliza kuchaguana, sababu kwa wingi tumesikia wale watu wa
Lakini hayo ni madai tu, hakuna ushahidi.
tuseme, tusisemi ati kuna uwezekano.
Sababu mimi najua vizuri kama kiongozi kuna jinsi ambavyo maendeleo hufika mashinani through the appropriation bill ya serikali, matumizi ya serikali ya different ministries. Kuna njia mwafaka kupitia public participation ili mradi uweze kufika mara mashinani. Huwezi chukua meli ama hizo boats bila kutumia njia yoyote ya matumizi bora. Lazima uulize wananchi priority ya kile kitu ambacho mnakitaka hapa ni nini. Umepeleka boat, pengine wanataka laboratory katika hospitali yao, pengine wanataka madarasa, pengine wanataka tuongeze capitation. Jinsi ya kupeleka maendeleo katika maeneo bunge yetu kule mashinani, ni lazima kwanza twende tukae na wale wananchi pale chini. Tuko na hela zenu kiasi hiki, nyinyi kama wakaaji wa hapa, priority yenu ni nini? Priority ya watu ya Ol Kalou sio meli. Priority ya watu wa Ol Kalou kwa wakati huu pengine sio gari moshi. Priority ya watu wa Ol Kalou kwa sasa hivi pengine sio godoro na blanketi ama mchele. Wangegojea wakati wamemchagua mjumbe, they empower that member of parliament, aende mashinani aulize na ajue wananchi wake haja yetu ni nini kama wakaaji wa hapa. Pengine kutoka pale Idhagani kwenda Gorika, haja yao pengine ni barabara na usalama na mataa katika barabara hiyo. Hiyo ndio ingekuwa jambo la kwanza la kufanya.
Jambo la kwanza.
Lakini haya maendeleo ambayo yanaletwa sababu wanataka kushawishi wananchi waweze kuwafuata wakifikiria kwamba wanawekea ile nyama kidogo katika ndoano, wawatoe kwenye samaki, watoe kwenye, wavue kwenye
Kuhusu hili swala la kutokana na mvutano uliopo na ubabe wa vyama vya kisiasa, hii inaashiria nini kuhusiana na demokrasia ya taifa hili?
Yes. Tuseme ya kwamba kuwapatia vyama vya kisiasa uhuru wa kuleta candidates wao katika uchaguzi ndogo kama huo, ni haki ya kila mtu na ni vizuri, inaonyeshana demokrasia. Na sisi tulisema ya kwamba hata wale ambao tunataka kuungana na wao, sababu hatujakaa kwenye meza tukakubaliana ni nani atakaye, ni chama gani ambacho kitaleta kiongozi, ni vizuri kwa huu uchaguzi mdogo tujue pale Ol Kalou kwa hivi vyama vyetu ni chama kipi ambacho kina umaarufu eneo hile, ili wakati tunapoingia kwenye mazungumzo mwaka ujao ama pengine late this year, tutajua ya kwamba tukisema eneo hili tungetaka pengine chama fulani kitaleta wajumbe wao katika upande huu. Juzi ulimuona kiongozi wetu wa DCP pale Pwani akipatiana kiongozi wetu kwa chama cha Wiper, na akasema mimi nitamuunga mkono huyu ila tu msimamishe na chama cha Wiper. Hayo ndio mazungumzo ambayo tunataka, lakini kwa wakati huu kila chama kikubaliwe kilete kiongozi pale, na ndio sisi hatukulalamika wakati chama cha Jubilee kilileta kiongozi wao, na tukasema wacha twende katika debe ili tupime na tuangalie umaarufu wa kila chama katika eneo hili, ili tutakaposema ya kwamba mkoa wakati ama eneo la Mlima Kenya ni chama kipi ambacho kitakuwa na uwezo wa kuleta wabunge wengi zaidi.
Asante sana kwa kauli hiyo nzito Bosco.
Niseme kabla hata nijibu swali lolote ulikuwa unataka kuuliza, ningeruhusu tu sekundi moja. Ni vibaya tuje kueneza propaganda ambayo imekuwa ikiendelezwa huko nje na haijakuwa verified. Huyu anaonekana amesoma hiyo propaganda kutoka kwa kiongozi wao wa DCP. Mambo ya transformer kuwa zilitolewa mbele zikaletwa mahala pengine. Tumeona KPLC waliandika katika magazeti, mitandao na wakasema hiyo ni uongo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, mambo ya kudanganya watu ati hawa, in fact huwa nashangaa sana kuona kiongozi mwenye hadhi ya kutaka kuwa rais. Jana tumemuona anasema ati mawaziri walienda kuchukua watoto wa secondary. I mean, unataka kuchaguliwa na hiyo ndio maakili uko nayo kuongoza Wakenya? Unapeana madai ambayo huwezi hata ukadhibitisha. Ati mawaziri walienda, mambo hata siwezi taja hapa.
Ni vizuri apatiwe nafasi.
So ni vizuri
Tuachane na hilo swala la ahadi ambazo wanasiasa wanatoa na propaganda. Tunapoangalia, mbona saa zile ukasema kwamba by election haiwezi kuwa ni kioo cha uchaguzi wa mwaka 2027?
nimesema watu walisema haiwezi kuwa kioo. Lakini kupe mfano hivi. Inaweza kuwa kioo kwa njia hii by election.
Kwa nini?
Wakati ndugu yangu anasema pale si Mbeere, hii Ol Kalou iko Mount Kenya. Na kuna mtu amekuwa akijidai,
Lakini 2027 kutakuwa na wapiga kura wapya ambao ni zaidi ya milioni.
niruhusu nikujibu. Huyu amedai pale Ol Kalou si Mbeere. Ni ukweli si Mbeere juu huko kunaitwa Ol Kalou. However, Ol Kalou iko katika mlima. Na kuna mtu amekuwa akizunguka huku akitupiga akipiambia wananchi yeye ndiye mwenye mlima. Si kura zipigwe. Kama Rais William Ruto ana umaarufu katika mlima, si kura zipigwe. Akishinda na tuone ile margin ameacha William Ruto nayo, tutajua William Ruto hizi kura ameachwa na 1000 ama 2. William Ruto ako na ushawishi bado katika mlima, anaweza pata kura.
Kumaanisha mlima imegawanyika.
Akishinda nini?
Mlima.
Mlima imegawanyika East na West. Tuanzie hapo. Nikujibu, utapewa nafasi yako ndugu.
Hakuna mambo ya East na West, ndugu yangu. Unajua ni vizuri Vizuri pia ukitaja
Adabu ya watu kudebate ni unaongea naongea. So hiyo propaganda za huko nje mnafanyanga DCP usifanye hapa.
Sawa, malizia, malizia kisha.
Najaribu kusema hivi, viongozi ni vizuri hata tukiendelea 2027 hii nchi itachomwa na sisi wanasiasa kwa matamshi yetu na mambo ambayo tunayosema. Na nimekupa mfano nikakuuliza swali. Wakati kiongozi anasimama anasema mtu ambaye yuko kwa chama chake cha DCP au kwa chama chingine ni wheelbarrow. Kwa mfano anasema huyu gavana wa Murang'a akienda pale sababu hayuko kwa mlengo yake na ako tu kwa opposition bado ya Linda Mwananchi, asiruhusiwi na asiende kupeleka confusion pale, na siku yenye anaenda kunatokea machafuko. Hilo ni moja. Jambo la pili, tunashangaa sana hawa viongozi. Kwa mfano kama huyu Rigathi Gachagua, mwanzo alituambia ameenda leave ya 25 days, ya 45 days, lakini kila siku tunamwona anafanya media press briefing. Nataka kueleza hivi Kirobi, hii uchaguzi ya Ol Kalou opposition watashindwa flat foot, na hivyo wanangojea 2027 ndivyo watashindwa. Unajua kwa nini? Kwa sababu ukiangalia njia yao kwanza ni wazembe vibaya sana. Kwa sababu gani? Viongozi wanakuja wanafanya press conference, Rigathi Gachagua anafanyanga press conference, anarudi kwake Wamunyoro. Gachagua, Kalonzo anafanya press conference, anakimbia kwake Ukambani. Wakati William Ruto anazunguka huku kila mahali mpaka kwa vitongojini. Juzi tulikuwa na yeye Embu na alienda, alikuja in a village.
ningemuuliza huyu ndugu yangu, tafadhali,
You know, a church in a village. Hawa watu wamefanya siasa kama ile ingine ilikuwa inafanywa hapa na Raila kwa barabara tu hivi.
Kuna
Sasa wana expect watashinda hii chaguzi namna gani?
Tuachane na swala la personality politics.
Ningeuliza tu, wakati unataka kukitetea chama chako, ni vema sana urejelee sera za chama chako sana. Na ni vizuri uongee yale mambo mazuri ungetaka chama chako kifanye, kama chama kinachotawala kimefanya kazi, ili aweze kushawishi na watu waweze kujua ya kwamba wana utaratibu wa kuja kurekebisha shida ambazo watu wanapitia, wayaseme. Kazi ya upinzani, nimuelezee huyu siku ya leo, sio kuleta maendeleo, ni kuuliza serikali na kushinikiza serikali ni wapi haijafanya kazi. Hiyo ndio kazi yetu. Majukumu ya kujenga taifa, majukumu ya kumaliza umaskini, majukumu ya kumaliza magenge ya goods katika taifa hili la Kenya ni jukumu la serikali. Hayo ndio mambo ambayo tunatarajia wawe wakisema pale tuliyoyafanya, si kukimbia kwenda kufanya maendeleo wakati wanataka kuchaguliwa tena. Wangesema tuangalie mali kama fulani tulifanya hivi juu mjumbe wetu ndio alikuwa kwenye kiti. Haya hajafanyika Ol Kalou sababu pengine mjumbe alikuwa wa Jubilee. Hayo ndio ushawishi tungetaka tuone. Tungetaka kusema kama KPLC wamesema, mimi sijasema transformers zilitolewa mbele, nimesema sijui zilitoka wapi na sijataja kwenye zilitoka. Ajue tu vizuri ya kwamba na pia KPLC ni serikali, si ati kuna KPLC ya Uganda, ni serikali. Hata hizo boards zimekuja zimetoka kwa serikali. Ile ushawishi ambayo tungetarajia kutoka kwa serikali ambayo imepewa wajibu wa kuongoza taifa na kuunganisha taifa, sio kuleta maendeleo wakati mjumbe amekufa. Ni kusema ya kwamba eneo bunge jirani ambapo sisi tuko na kiongozi aliyechaguliwa katika chama chetu, hiyo eneo liko na maendeleo kuliko eneo hili ambalo alikuwa na mjumbe wa chama chetu. Na kwa sasa mkitusaidia tupate mjumbe hapa, tutaleta maendeleo kama haya. Hawana cha kuonyesha aidha kwa maeneo bunge jirani ama katika taifa. Na ndio maana tunasema watu wako na ushawishi na watu wanaangalia kwa kipindi cha miaka 3 hawa wameweza kutufanyia kazi gani. Na watu wa Ol Kalou ni watu wa Kenya, wanaona maeneo mengine. Kenya ni sehemu ndogo katika dunia hii. Wakenya wanajua nini inafanyika katika Turkana, Mombasa, Mlima Kenya, kila mahali, na wataweza kuuliza maswali na wao wenyewe kujijibu.
Daktari, nani angefaa kuwajibika katika kuwaelimisha wapiga kura, the civic education, kabla ya uchaguzi mdogo ambao unafanyika siku ya Alhamisi?
Kwa muda mrefu sasa, kwa muda wa miaka mingi Kenya has been a republic kwa muda mrefu. Na kwa kipindi kirefu cha zaidi sasa, hata kabla tupate the new constitution, tumekuwa na vitengo tofauti ambazo zikijaribu kuelimisha watu. Kuna civil societies ambazo zimekuwa zikielimisha watu mambo ya katiba, rights zao za kuchaguana, lakini ni jukumu kamili la serikali kuleta civic education.
Education.
Katiba ni makubaliano ya mwenye kutawala na mwenye kutawaliwa. Na kabla ya makubaliano ya mkataba huo, ni lazima serikali ichukue jukumu ya kusema kitengo hiki cha sheria kinasema tukikubaliana, ukifanya makosa haya nayo adhabu ni hii, ukifanya hivi mambo ni haya. Ni jukumu la serikali kuhakikisha ya kwamba kila mwananchi anaelewa tunaenda kufanya nini katika mwaka wa 2027. Anaelewa kwa mfano kama ni matumizi bora ya pesa, pesa inafaa kutumika namna hii. Tukileta sheria mpya, ni jukumu la serikali Kuja kuelezea wananchi hii sheria tumeleta mpya ya kuokota kodi ya namna hii kama ile ya housing levy ni namna hii, ni namna hii, ili Wakenya wakubali. Sisi tumekubali hiyo sheria iwekwe. Tunakubaliana? Ni jukumu la serikali. Hata wakati wa ile katiba mpya ikiletwa, ilikuwa ni mjadala upelekwe katika bunge, uwekewe fedha za kwenda public participation, watu wasomeshwe kabla hawajapigia hiyo katiba kura. Juzi wakati walikuwa wanamng'oa the people's deputy president kwa nafasi yake ya kazi aliyochaguliwa na wananchi, uliona the kind of public participation ilifanywa. Ilifanywa kiholela, nusunusu, kukimbia hapa na pale, wananyima wananchi nafasi, na hayo ndio maneno hatungetaka kama watu ambao wanataka kuunda serikali ijayo. Ndugu yangu hapa, ningetaka tu wakati anatetea upande ambao ameuegemea sana wa serikali, asije akasema sana ati hawa ni wazembe. Hakuna mtu mchapakazi kama yule kiongozi tuko naye kwa wakati huu. Hakuna mtu wa upinzani amekuwa na uwezo wa kuongea na wananchi na kushawishi wananchi na kuambia wananchi ukweli. Nimkosoe ya kwamba Rigathi Gachagua hakuambia Irungu Kang'ata asikuja pale. Alimwambia tu, wewe hujakuwa pale na haujajua ni nini kimepangwa pale. Mimi mwenyewe ndio party leader na candidate wangu ndiye anayechaguliwa, na kile kinachonifanya nisiende pale na kuuliza tu kama mtu ambaye ninampenda, tafadhali usiende pale. Yale mambo yaliyokuwa yamepangwa Jumapili hiyo wakati machafuko yalitoka Nyahururu ndiyo yaliyomkataza kiongozi wa chama chetu kuingia pale kwenda kusali na wale wa Kristo wa pale nini Ngorika. Ya? Sababu tuliona watu tofauti, watu wageni, wamekuja na magari ambao hazina namba. Na niseme tu hawa wangependa iwe ya kwamba Gachagua na Kang'ata wana mvutano. Nataka kuambia hawana mvutano. Mzee Rigathi alimshawishi Irungu Kang'ata, gavana wa Murang'a, kama kijana, na akamwambia tafadhali, hujui ni yapi yaliyopangwa pale. Mimi ni kiongozi na ningependa kuwa pale nitetee candidate wangu, lakini nimeshindwa kwenda sababu ya intelligence ambazo napata na mambo yaliyopangwa pale kuleta machafuko, kuleta mauaji, ili wale ambao wanataka kupata nafasi ya kupostpone election wawe na sababu kamili ya kusema hakuna uwezekano, hakuna amani pale, uchaguzi haitaweza kufanyika. Na ndio maana mzee alikaa nyumbani na akamwambia kijana, tafadhali ikiwezekana na kushawishi usiweze kwenda pale, hujui ni yapi yaliyopangwa pale. Na mimi mwenyewe nimekosa kwenda.
Kang'ata alikuwa ametoka chama cha UDA Mei mwaka huu, mwaka 2026.
Yes.
Mwelekeo wake ni upi? Atajiunga na chama cha DCP?
Niseme tu kwanza kabla sijajibu hiyo ya kwamba imekuwa ni pigo kubwa kwa chama tawala, kwa Kang'ata kutoka kusema ya kwamba chama cha UDA watu wamekihama mlima Mount Kenya. Na akasema yule Kang'ata ambaye Ruto alimpigia debe sana kwa kuandikia Uhuru barua, na niye alimpenda sana mpaka wakati aliposema itakuwa ni vigumu sana chama cha UDA kuchaguliwa Mlima Kenya. Wakati alipotoka tunajua ya kwamba haikuwa furaha na shangwe katika chama cha UDA, na ni rahisi sana wachague, wajue, ndugu yangu wajue hapa, tunajua walikerwa sana na jambo hilo. Na Kang'ata hatusemi pengine yuko Linda Mwananchi, pengine ako katika safari yake ya kukitafuta chama ambacho kitakuwa na ushawishi katika eneo lake. Na yeye alisema hata kabla hajatangaza kwenda kule Linda Mwananchi ya kwamba yeye atakiingia chama ambacho wananchi wake watakachomwambia aingie. Na tunajua kwa kweli kabisa kinagaubaga chama ambacho kina ushawishi eneo la katika kaunti ya Murang'a ni chama cha DCP. Itakuwa hata ni vigumu zaidi yeye kuingia na chama cha Linda Mwananchi pale Murang'a na kuchaguliwa kama gavana kwa kipindi cha pili.
Bosco.
Huyu ndugu yangu namhurumia sana, sababu asinieleze nitakayokuja kusema hapa. Mimi nilikuja binafsi na akili zangu, na kama wamezoea kubebewa akili mahali pengine, mimi asinibebee. Mimi nasema mambo ambayo nayajua, natetea chama changu kwa njia ambayo naijua. Maendeleo ya UDA yanaonekana. Yeye mwenyewe ametaja maendeleo ya UDA kuliko vile nimeyataja. Ameyataja ya Ol Kalou yote, ametaja meli, ametaja maji, ametaja barabara. Wananchi wa Ol Kalou nataka kuwauliza, kama barabara ishawekwa, imewekwa lami, kama pipe zimewekwa, unataka kuniambia uchaguzi ikitoka kesho serikali itakuja ing'oe ile lami? Haiwezi ikang'oa. Pili, hao watu ambao wako upinzani, candidate ambao wako naye hata alikuwa wa UDA, hata 2022 alivai na chama cha UDA. Anatafuta nini? Si anatafuta nafasi afanyie watu wake kazi ndiye apate maendeleo. Sasa mbona uende kwa mtu ambaye hauko sure hata atatoa hii maendeleo wapi sababu wako upinzani? Si uende kwa huyu hata mwenye anawaletea already.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, haya maneno umeguzia ya viongozi, ubabe wa vyama na mambo ambayo yamekuwa yakitokea. Nimesema vizuri nikasema hivi. Kwa sasa hivi tumeona kuna mgawanyiko wa Mount Kenya East na Mount Kenya West. Kwa sasa Nyandarua, Ol Kalou iko katika upande wa West.
Matatizo ni yapi?
Sawa? Kuna mtu ambaye amesema William Ruto hana kura zozote katika mlima, yalikwisha. Si anatuambia hivyo kila siku. Tungoje ndebe leo ipigwe kama vile ilipigwa Mbeere North, tuone kura ni ngapi za William Ruto, ndio tuweze kujua kama William Ruto ana nafasi ya kupata kura katika mlima 2027. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, watu wanaopiga kura Ol Kalou wapime na wapime vizuri viongozi ambao wanaweza waelekeza hapa mbele bila kupigana, bila matamshi mabaya, because tumeona vita zikitokea pale Ol Kalou na yanachangiwa na mambo kama yale. Sababu ukichagua kiongozi ambaye mafikira yake unasikia ni hayo ya kupiganisha huyu na yule, kuleta matusi, kupigana. Sasa unapigana na kijana mdogo kama Kang'ata. Kijana amebadilisha Murang'a County kuliko viongozi magavana wengine wengi, kutumia teknolojia, mambo ya health. Man, utawezana na yeye? Na ndio nimekuuliza swali. Kwa nini Murango ambaye ni seneta wa Kirinyaga asemi yeye ni mbaya sababu anapigania pale Ol Kalou na akina huyu wa Kiambu na wengine?
Kila mtu ako na
Huyu Kang'ata amekula nini chake? Sababu ameenda chama tofauti, ndio maana ana ule muonekanio. Pili, nilikueleza Ol Kalou si vita hata ya UDA na DCP. Kwangu ni vita ya DCP na Jubilee. Kwa sababu kama Uhuru Muigai Kenyatta ambaye ndiye mwenye chama cha Jubilee ana haja ya kusupport opposition, angejitokeza pale. Matiang'i mwenyewe hatujamuona very, hata hatujaona any convoy ama anything ya Jubilee wakipigania kile kiti. So ideally either wamekuwa suppressed na sababu imesemekana pale Ol Kalou kuna watu hata wamekuwa radicalized. I was there na nikasikiza. Kuna watu ambao hata ni wazee kidogo kwa umri wanasema kwamba hatuwezi tukataja mambo ya bali tunapiga kura kwa wakati huu tukiwa hapa. Watu wakiongea mambo ya upinzani DCP na UDA, wao wanasema siwezi nikakwambia, mimi nitajua siku ikifika. Hao wakienda ukibaki na wao wanakuambia sisi hatutaki mambo ya hawa watu sababu wamezoea vita, na tunajua kama tumeona maendeleo imeletwa sasa hivi na tuko kwa uchaguzi ndogo, basi tuna expect maendeleo tutaendelea kupata hapa, tunaendelea hapa mbele. Nilikupa mfano, kuna nyanya mmoja amepelekewa, ako na watoto kwake nyumbani. Kwa maisha yake yote hajaipata stima, ameishi kuona na ile koroboi. Aliniuliza swali akaniuliza, surely mimi nimepata watoto wangu wamepata stima for the first time, wanasoma na stima, itakuwaje mimi hawa watu wameniwekea stima na hata sikuwa nawajua, ambao ni watu wa serikali, sasa wamekuja kuniwekea stima, itakuwaje nikose kuwarudisha ndio waendelee kunipea maendeleo zaidi, niende kwa mpango ya kando ambayo sielewi?
Naam, tukimalizia malizia kwa dakika moja moja, Daktari Julius, kusonga mbele katika kulainisha siasa za taifa hili, Mkenya wa kawaida jukumu lake linafaa kuwa gani?
Ningependa tu nirejelee jambo ndogo hapa ya kwamba niseme kwa sekunde 30 tu ya kwamba zile hela ambazo zimetumika pale Ol Kalou tunajua ni zaidi ya bilioni 2. Hizo ni hela ambazo zinafaa kutumika bilioni 2.
Milioni 2 au bilioni 2?
Hizo ni pesa ambazo zinafaa kufanya maendeleo katika eneo bunge kwa kipindi cha miaka 10 kupitia CDF. Niseme tu zile pesa hazijatumika kuleta zile vitu zimetajwa. Hizo zimekuja in kind. Zile pesa zimetumika pesa rasilimali zile taslim ni zaidi ya bilioni 2. Niseme tu nimuelezee huyu ya kwamba kuja kupangisha watu laini na kuwapa shilingi 2000 3000 sio maendeleo. Hatujaona lami imejengwa kutoka mbunge alipofariki. Ile stima imewekwa ni sawa amewekewa transformer kwenye kwa transformer. Tujaona darasa likijengwa moja la CDF na hizo bilioni 2. Hatujaona hospitali imejengwa kupitia zile bilioni 2 ambazo zimepeanwa pale. Kwa hiyo wakisema ya kwamba wameleta maendeleo kupitia kwa kipindi hiki cha campaign, itakuwa sio kuongea ukweli. Na ni vyema wajue ya kwamba kuleta maendeleo sio kugawanya pesa za umma kwa watu binafsi, kila mtu kipimo chake chake. Otherwise hatutakuwa na barabara za umma, hatutakuwa na hospitali za umma, hatutakuwa na shule za umma, na hatutakuwa na usalama wa umma ambao ni Kenya Police. Niseme tu ya kwamba mwananchi, wale wananchi ambao tuko nao for the last 20, 15 years tangu tulipoanza msukasuko wa katiba mpya, mambo ya civic education, mambo ya maendeleo, mambo ya free primary education, mambo ya kuheshimu haki za wananchi wa Kenya, wananchi wameweza kujua Kiongozi mzuri ni wa rangi gani, anakaa namna gani, anaongea namna gani, na akisema ataleta masomo ya bure wanaiona. Wanajua yule kiongozi wa kuahidi na yule wa kudanganya. Wanajua yule wa kutenga na yule wa kutenda. Hayo ni mambo ambayo wananchi wanajua. Na mimi nataka kumhakikishia ndugu yangu, tusije tukawashawashwa na maneno ambayo pengine ni kwa siku moja ama mbili ambazo ziko mbele yetu. Tutauona ushindi utaenda upande gani. Na ushindi utaenda upande wa wananchi, ambapo wananchi wako na imani ya kwamba mambo yao yataweza kuangaziwa, yataweza kuangaliwa vizuri. Viongozi wanaongea ukweli, viongozi wanawatendea haki. Wale watu ambao wameleta vurugu eneo la Ol Kalou, nitaje tu pale, sababu hilo jambo limeweza kusemwa sana, na wale wameleta magenge ya watu ambao wanakosesha watu amani pale na kutembea na magari ambazo hazina plate numbers na askari ambao wako hawana uniform, ni upande wa serikali. Niseme tu nimalizie ya kwamba the people of Kenya, the electorate of this country are wise enough, na hakuna kiasi cha pesa ambacho kinaweza tumika, hakuna kiasi cha kudunishwa ama intimidation ambacho kitatumika wakati mtu ataingia pale katika booth kupiga kura. Wananchi wako huru. La mwisho, sababu huyu ndugu amesema hakuna tofauti ama mvutano katikati ya vyama vya upinzani.
Hakuna
Mimi niseme ya kwamba kiongozi wetu anaongea na ana negotiate na rais mstaafu moving forward towards 2027.
Naam.
That rift being created by the ruling party that there's division in the opposition is something that does not exist.
Naam, asante sana kwa kauli hiyo. Bosco, kwa dakika moja.
Dakika moja. Nihimize wapiga kura wa Ol Kalou kwamba wanapoenda katika ile kupiga kura waangalie mambo mawili matatu. Mwanzo nimekuambia waangalie nani mwenye maono anaweza wasaidia kupiga kura. Pili, wawe very careful wasije wakaletewa vita. Viongozi ambao wana matamshi. Tumesikia viongozi jana, tumesikia mjumbe wangu wa huko Manyatta akisema ati kuna magari yanaletwa yakipatikana yachomwe. Siongoje serikali na polisi wafanye kazi yao. Wakati una incite wananchi, gari zikipatikana zichomwe. Mwingine tulisikia juzi akisema watu wataletwa watakuja.
Naam.
Sasa tusije na wasisikize maneno kama yale. Wasikize wachague viongozi ambao wana nidhamu, ambao wanawapangia maendeleo mazuri. Tukiendelea katika 2027, ningetaka kuhimiza wananchi na pia IEBC. Tumeona IEBC vizuri wana tighten the noose. Isiwe tu ni media press briefing. Kama tunawashukuru kama vile tuliona walipiga fine huyu mjumbe alipiga 1.5 million kwa sababu ya matamshi kama yale. Isiwe tu ni fine peke yake. Kama kuna uwezekano wachukuliwe hatua, na hatua ndio itafanya viongozi wengine kama wanasiasa wengine wasije wakarudia mambo kama yale.
Wachukuliwe hatua.
Tukifanya hivyo 2027 tutakuwa peaceful na hakutakuwa na vita Kenya. And that's what we want for our country.
Hakutakuwa na mvutano. Asante sana kwa kauli hiyo nzito, Bosco Mutegi Kiuria ambaye ni mtaalamu wa uongozi na sera, na asante sana Daktari Julius Kariuki Wainaina ambaye ni mchanganuzi wa maswala ya siasa. Shukrani za dhati kufika kwenye studio za TV47. Bila shaka mtazamaji, umesikiliza kutoka kwa wageni hapa wakijaribu kuchanganua na kupambanua kwa undani zaidi kuhusiana na siasa za taifa hili pamoja na uchaguzi mdogo ambao unafanyika katika eneo bunge la Ol Kalou. Kufikia hapo mie sina la ziada, natamatisha. Asante sana mtazamaji kwa muda wako na kufuatilia kwa kina zaidi mjadala huu ambao tumekuwa nao hapa studioni. Mchana mwema.